Msikilizaji wetu, najua kabla ya kufika hapa nitangulia nimesema tangu zamani. Kabla ya kufika hapa najua kila kitu nitangulia nasema tangu zamani kufuatana na mji wa Lubero. Najua nitangulia mwambia tangu zamani kama kwamba mji wa Lubero upo matatani. Sasa hivi ninavyokuambia, huu muda mbona kusema sasa hivi mambo yamekuwa mabaya sana. Ningekuomba kama tena, kitu cha muhimu wewe ni kusubscribe kwanza kwenye channel yetu. Subscribe kwanza hapo chini ya hii video, ama jiabone chini ya hii video hapa, kisha unisikilize kwa makini zaidi, unifuate kwa kina. Kama hujasubscribe, kitu cha kwanza ndugu yangu, ningekuomba subscribe kwanza, ningeomba ujiabone kwanza, uguse chini ya hii video hii. Chini ya hii video kuna nafasi umeandika abone. Kama ni Mwingereza unaandika subscribe, gusa hapo, kisha uguse alama ya kengele, alafu ulike na ucomment. Vitu ni vitu muhimu sana ambavyo unapaswa uvifanye kwanza mbele ya yote, kwa sababu kipindi habari zetu zinatoka, wewe wa kwanza kufuatilia, wewe wa kwanza kufuatilia tena kwa makini zaidi. Hii ni Ngendo TV. Na kuomba tena usubscribe kwanza, kwa sababu kipindi habari zetu zinatoka, wewe wa kwanza kuzipata. Uguse sehemu andika abone. Chini ya video kuna nafasi andika abone, wameandika subscribe chini ya hii video. Hapo hivyo utakuwa unapata habari zetu mwanzo mpaka mwisho. Kila siku unakuwa unapata habari zetu. Tunakuja sana habari yenyewe. Usitoke hapo. Kama usha subscribe tu, tulia. Unisikilize kwa makini. Kama usha subscribe, unifate, utulie, unifate kwa makini. Hii ni TV yako. Hii ni television yako, Ngendo TV. Baba wa habari za ukweli. Habari za ukweli na za uhakika. Navyokuambia sasa tunakuja. Baada ya M23 ama M23 kupenya ama kuingia katika kijiji ambacho niliwaambia kia Kiromo, kama sikusahau, unajua hapo umenifuata vizuri. Ikasonga mbele. Nikamwambia kwamba M23 iko na haja ya kushika Lubero, Pinga na Walikale. Najua kitu nishawaambia, nilikuwa nishawaambia. Na ule ambaye alikuwa bado hajapata habari, anaweza akaingia tu hapa akafuatilia habari ambayo nimetoa kuisema sasa hivi hapa nyuma kuhusu Walikale na Lubero. Tunakuja sasa, muda ambao tunazungumza sasa hivi, M23 imeamua kusogeza wanajeshi wake mbele. Unifate kwa makini, unisikilize kwa makini. Useme sijasema vizuri ama haujasikiliza habari yetu vizuri. Narudilia tena, muda huu ambao nakuambia M23 imesogeza watu wake mbele ili kudhibiti mji wa Lubero. Najua tuko sawa hapo, najua tuko vizuri hapo, unanifuata vizuri. Sasa baada ya wenyewe kuingia katika mji wa Lubero, sasa hivi ninavyokuambia ni moto mwingi. Hivi ninavyokuambia sasa hivi ni kwamba mji wa Lubero upo kwenye matata makubwa. Matata gani? Ya vita vinavyoendelea kwa sasa hivi. Vita hivyo vinapambanwa pamoja na wazalendo. Hivi ninavyokuambia sasa hivi ni vita vinazidi kupamba moto kati ya wazalendo na M23. Baada ya M23 kutaka kudhibiti eneo la Pinga na na Walikale hivi sasa hivi limeingia katika mji wa Lubero. Sasa hivi vita inazidi kupamba moto. Kwa huu muda ambao nakuambia sasa hivi, huu muda ambao nakuambia, wazalendo wako napigana na M23. Vita vinapamba moto sasa hivi. Kwa msikilizaji wetu, unajua umesha subscribe kwenye channel yetu, unazidi kutufuatilia kwa makini. Kama tena rudilia, kama ulikuwa hujasikia vizuri, usubscribe ili usikose habari zetu za leo, kesho na kuendelea. Utakuwa unapata message kisha una subscribe ama unasikiliza habari zetu unapata kwa makini. Wazalendo waligundua siri ya kwamba M23 inataka kuingia. Walitanguliwa na watinga kwenye mto ama kwenye mfereji. Kama unavyoona mwanajeshi wetu alipo, iko kwenye mfereji, kwenye mto. Sasa walikuwa taka waingie, wapenye, waingie kinyume nyume. Kinyume nyume. Sasa wazalendo nao walikuwa makini sana. Kama unavyojua jeshi la wazalendo, jeshi la watetezi. Unaona, mimi nalitaga jeshi la watetea haki ya wanyonge, wazalendo. Wamewatinga na kuwaweka nguvuni. Sasa hivi tunavyozungumza, unavyonisikiliza kwa muda huu, vita vinapamba moto. Vita ni hatari. Mji wa Lubero sasa hivi kila mtu yuko ndani. Kila mtu yuko ndani. Kwa hiyo msikilizaji wetu wa Ngendo TV, tunakuomba ukipata ujumbe wetu, ukisikiliza video zetu, ukisikiliza habari zetu, na kuomba uambie na watu wengine wafuatilie TV yenye kuleta habari za ukweli. Vijana wa kizalendo wanazidi kupambania sehemu hiyo ili isishikwi na wa M23, huku nyuma wakishindikizwa na jeshi la Kongo, la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kwa muda huu najua tu utazidi kufuatilia habari zetu na kutusikiliza kwa makini pia, na pia huwezi kusahau kusubscribe kwa channel yetu. Na ukikosa kusubscribe utakuwa umekosa vitu muhimu sana vya wewe kusikia vinavyoendelea katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji ama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji wangu, nisikwambie, nisikudanganyi kitu. Huu nakuambia ni ukweli. Vita vinapamba moto. Asante kwa muda wako, tunakushukuru na uzidi kutufuatilia pia kwa habari zinazokuja za kila siku. Asante.